Tunakusamini sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Ngùbù TV Media hapo ulipo, kwa kuendelea kufuatilia notification zetu ambazo zinazoingia kwenye simu yako, na moja kwa moja unakuwa ukifuatilia chaneli yetu ili kuona kile ambacho kimejiri kwa kila saa na dakika. Mtazamaji, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Leo ni tariki 20 Julai 2025. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia, tuanze na huko Baraka ambako pesa na vitu vingine vya samani kupelekwa na hata watu kutishiwa maisha kwa risasi. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wenye kumiliki silaha usiku wa kucha siku ya Ijumaa mosi ya tarehe 19 Julai 2025 ndani ya kata ya Kibonjo mjini Baraka. Kwa mujibu wake Atembo Kate, muhanga wa kitendo hicho, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 3 usiku ndipo watu wenye kumiliki silaha wamewasili nyumbani kwake na kuchukua vitu kadhaa vya samani ndani ya nyumba yake. Atembo Kate anaeleza hapa namna hali ilivyokuwa.
Ndiyo, mimi ni mkaaji wa Kibonjo ya kwanza. Kitendo cha wizi kilipitikana usiku wa saa 3 dakika 20 za usiku. Kulipita watu wenye na masilaha, walishuka pale kwangu Kibonjo ya kwanza, wakashuka kama vile wanaenda ng'ambo ya baharini, wakapita mkono wa kuume mkushuka pale kwangu, niko chini ya kiwanja, wakaenda kuchukua simu pale. Watu ni kuvalia sare ya kijeshi, walikuwa na bunduki jeshi, nani sare za kijeshi ilikuwa ndani ya kifuani, mkiuno walikuwa wanavaa nguo za kiraia, walikuwa na mabunduki. Walikuwa tano, wakashuka wakachukua telefoni zimoja kule upande wa chini yangu, wakaja mpaka hadi kwangu mimi nikuongea hapa, wakachukua simu zangu mbili za mkononi, kusema kwamba walikuwa chukua Android moja aina ya popset, wakachukua na katelefoni kadogo mabuto hapo hapo, wakaenda, hawakupiga masasi wala kingine chochote kile, wakachukua safari wakaenda. Jana yangu aliniambia kwamba alichukuliwa simu moja ya Android vile vile, sikujua sasa kama ilikuwa simu ya mtindo gani, hakusema. Walikuwa wanaongea lugha ya Kiswahili. Ndiyo, sisi ni raia. Mimi naomba kwa kiongozi wa uongozi wa serikali, meya wa jiji, naomba wangefanya doria kubwa, wanafanya doria kubwa polisi pamoja na maaskari wa serikali wajichange pamoja na wazalendo, kwa sababu watu wako wanaibiwa muda wa saa chache sana, watu wangakiwa macho, hawajaingia manyumba, watu wanakuja kupora.
Tuangazie na huko Mukera ambako hali ya usalama inaripotiwa kuwa mbovu katika kijiji cha Mukera. Hivyo ni kutokana na baadhi ya jeshi la taifa FARDC ambao wanaendelea kunyanyasa raia katika eneo hilo. Ndivyo amehakikisha hivyo mkuu wa kijiji cha huko Mukera, Mboka Etumbula wa 13. Kwa mujibu wake kiongozi huyo amesema kuwa kwa sasa raia wa kijiji cha Mukera wanaendelea kuishi katika hali ya wasiwasi na manyanyaso kutokana na vitendo viovu ambavyo vinaendelewa kutendwa na baadhi ya jeshi la taifa FARDC batalioni ya Gepard ambao wanapatikana katika maeneo hayo. Kiongozi huyo wa kijiji cha Mukera ameomba kwa viongozi wa kijeshi kufanya kila liwezekanalo ili kubadili jeshi ambao wanapatikana katika eneo hilo ili raia wajikute kuishi katika hali ya usalama kama vile raia wa eneo zingine.
Ndiyo, habari ya ville morte ilifanyikaka journée moya compte tenu na hali ya maisha ya kileo, bale babiana société civile bakaarrêter juu ya kutokusumbua raia sana. Ville morte iliconcerner juu ya comportement mubaya ya jeshi ya FARDC ya unité ya Guépard niko nayo ya kupigapiga masasi ovyo mwingine, kuisha poteza watu na mshtuko wa masasi, tuko déjà na victime ya maballes perdues. Alors compte tenu na macomportement kusababisha société civile baorganiser ville morte. Kwa société civile kuorganiser ile manifestation, tulifanya maréunion sécurité karibuni tano bila kupata suluhisho. Yaani ni jeshi ambalo lisilokuwa na heshima mbele ya viongozi wao wa jeshi, yaani hawana nidhamu ya kijeshi. Activité ya ville morte, tulishukuru wa vijana sababu ilipokea viongozi wa jeshi kutoka ku région militaire Uvira, tel que TD wa région walifika pale kwenda kufuatilia ile matatizo kama kweli, na baada ya kupata na uhakikisho alirudia Uvira, na nawaza baada ya kufika Uvira na kupeleka Malalamiko kwa wakuu viongozi, tuko na matumaini suluhisho itapatikana. Ndiyo, wanajiendesha vibaya sana, hiyo hali ya kupigapiga masasi ovyo ovyo, alafu wanaforme vikundi ya kuvuta bangi hadharani. Alors hiyo hali inarudisha wa vijana wetu kuiga hiyo tabia isiyokuwa nzuri ya kuvuta bangi hadharani na hiyo upigaji wa masasi kiovyo na kuvunjia watu manyumba usiku na kuiba watu, ambavyo hivi vitendo havikuwepo ndani ya kijiji ya Mukera. Ni kweli hiyo hali ambayo vijana waliandika CCD. Ujumbe wangu kwa wakuu viongozi wa jeshi na hii unité ya Gepax, wale wa vijana wanaonesha labda hawakubobea kwenye mafunzo, labda wamechukuliwa tena warudishiwe mu centre ya formation ili wapate mafunzo, wajue kuchunga raia na mali yake. Kwa sasa baada ya kupiga mawe sana na ile ville morte, tunaona labda kuna kautulivu kadogo, isipokuwa masasi ngali nalia, haiko kama vile kawaida walivyokuwa wakipiga masasi kama vile watu wako mshamba la vita.
Kabla bado hatujangazia kwenye habari za mapambano, tujielekeze kwanza huko Kilembwe. Mashirika ya kiraia katika sekta ya Lulenge tarafani Fizi yanatuhumu baadhi ya wazalendo kuto kuwaheshimu kama vile miundo yenye kujulikana kisheria. Pamoja na hayo, wamekemea vitendo kadhaa vya unyanyasaji vinavyorekodiwa eneo hilo. Duru zetu zataja kuwa hali ya usalama inakuwa mbaya katika eneo kadhaa za sekta ya Lulenge kutokana na hali ya kamata kamata ya baadhi ya wazalendo. Hali hiyo inaonekana kuwa kero kwa mashirika ya kiraia ambayo yanachukulia suala hilo kama unyanyasaji mkubwa. Mmoja kati ya viongozi wa shirika la raia katika sekta ya Lulenge anaeleza yafuatayo.
Sisi kama vile shirika la kiraia tuko na shangaa sana na groupe de jeunes yenye kuongozwa na mzee Kuni Sierra. Hawapendi kutuheshimu. Hata tuwaambie kitu au ama tutetelee raia wao hawaheshimu nani ma société civile. Kwa nini? Kwa nini hawaheshimu ma société civile? Na vitendo kama hivyo raia inafanya nini ifike mwatua kama hizo za kunyanyasiwa mwa hii halali? Vitendo kama hivi sisi tunavikomesha sana na tunavilaani. Na wakuu viongozi kama nani mzee Kuni Sierra aikae chini akokote watu wake wa maîtriser. Mtu kama wanatumwa fasi sio kwenda nyanyasa raia. Mambo ya kijeshi ni mambo ya kijeshi na raia ni mambo ya kiraia. Na mambo ingine ya kufunga watu makamba, watu wengine watawaki vilema. Kamba wanafunga wa raia makamba kwenye mkono, wengine hivi mikono haifanyi tena makazi. Haifanyi tena makazi. Torture inakatazwa, torture inakatazwa. Kwa nini kutesa raia? Kwa nini kutesa raia? Wakitoka huku vilimani kuja fata mtu huku chini, wako mlomba makolo ya mio. Ilishaka kuwa wapi? Ile ilishaka kuwa wapi? Kumbe wakuu viongozi ambao wanatusikia wa CNPSC wamtie mzee Kuni Sierra chini kulingana na vitendo ambao groupe de jeunes zake wako watendea raia. Sio vizuri kabisa, sio vizuri.
Tuangazie huko kwenye kijiji cha Rudefwe ambako mapambano makali yamejiri mara tena siku ya Jumamosi ya tarehe 19 Julai 2025 kati ya vikosi vya wazalendo dhidi ya Twirwaneho Red Tabara wanaojiunga kwenye M23. Mapambano hayo yalishuhudiwa kwenye nyanja za juu ya milima ya tarafa la Uvira, mkoa wa Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapambano hayo yameripotiwa wakati ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na M23 wanasahini mambo muhimu yatakayofuatwa kwa mazungumzo ya amani ambayo yalifanyika huko Doha nchini Qatar. Mapambano hayo yalianza asubuhi mapema ambako vikosi vya wazalendo vilikwenda kushambulia katika maeneo hayo na kupelekea vikosi vya wazalendo kudhibiti eneo hilo. Habari tunazo zaeleza kuwa baadhi ya raia wa eneo hilo wamelala kwenye mapori na wengine kuhamia kwenye vijiji jirani kwa kuhofia usalama wao. Mengi zaidi kutokana na habari hizi, endelea kufuata habari zetu zinazofuata. Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndiko ambako tumefika mwisho wa habari zetu siku ya leo. Tunathamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikosi kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili na wao kufaidika na habari hizi. Tunakutakia weekend njema.